Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku yetu ya Jumamosi, tukiwa tunahitimisha katika wiki hili. Ashukuriwe Mungu ambaye ameendelea kutupatia kibali cha kuweza kusogea madhabahuni pake, kuweza kusogea nyumbani mwake, tukiamini kabisa kwamba kila wakati tunapopata neema na kibali cha kufika nyumbani mwa Bwana si bure. Kuna jambo ambalo Mungu amelikusudia katikati ya maisha ya kwetu. Kuna jambo ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya kwetu. Kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kuweza kutuvusha katikati ya maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo itupe sababu ya kuona kila wakati tunapokuja nyumbani mwa Bwana tusije katika namna ya kimazoea, tuje tukitambua ya kabisa ya kwamba Mungu kuna kitu ambacho anataka fanye katikati ya maisha ya kwetu. Mungu kuna kitu ambacho amekikusudia kwa ajili ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wiki hili tumeendelea kuangalia kwa habari za uwakili wetu kwa Mungu. Tumeendelea kujifunza, tumeendelea kujikumbusha ya namna ya wajibu wetu, namna ya kwa kiasi gani imetupasa kwa uaminifu mbele za Mungu, kwa kiasi gani imetupasa kwa uaminifu kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya siri za Mungu. Lakini katika siku hii ya leo natamani tukapate kuangalia kwa ufupi juu ya matokeo ya uwakili wetu kwa Mungu, juu ya matokeo ambayo yanaweza yakatokea au ambayo yanaweza yakafanyika au mambo ambayo yanaweza yakatokea katikati ya maisha ya kwetu kwa sababu ya ule uwakili ambao tumeufanya mbele za Mungu, kama tumeufanya kwa uaminifu au hatujaufanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami nawatangulia kusoma. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma ni habari za Kaini na Habili baada ya kumtolea Mungu. Yaani hili somo katika hiki kipengele tunalenga sana pale baada ya kwenda mbele za Mungu. Kila mmoja alitoa sadaka kwa kile ambacho Mungu alikuwa amembarikia au kwa kile ambacho Mungu alikuwa amemuweka juu yake. Kaini aliwekwa juu ya mazao, aliwekwa mashambani, lakini Habili alikuwa katika kipengele cha ufugaji. Hata katika ufugaji wa kwake ulipofika wakati ambapo Mungu ilitakiwa wakamtolee Mungu sadaka, neno la Mungu linasema Kaini alitoa sehemu tu ya yale mazao. Hakujali ya kwamba ipo katika ubora gani, hakujali ya kwamba kwa namna ambavyo Mungu amenibarikia ni kitu gani ambacho Mungu ananisukuma nikamtolee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa waliweza kuonyesha kila mmoja uaminifu wake katika utoaji wa sadaka. Lakini katika siku ya leo nimesema natamani tukaweze kuangalia juu ya matokeo. Hapa tunaona neno la Mungu nasema baada ya kutoa ile sadaka, neno la Mungu linajaribu kuelezea zaidi ya ile sadaka ambayo aliweza kuitoa Habili, ya kwamba hakutoa tu kwamba katika kundi hakuchagua ili mradi amechagua, lakini kwanza alichagua wale wazao wa kwanza wa wanyama wa kwake, lakini bado akaona kuna wanyama ambao sio wazaliwa wa kwanza, lakini ni wale walionona ambao wanastahili kwa ajili ya sadaka mbele za Mungu, ambao wanafaa kwa ajili ya kumtolea Mungu. Akaona hawa siwezi nikawaacha, hawa siwezi nikawaacha, ni lazima nao hawa nikamtolee Mungu, kwa sababu ya ule uaminifu kwamba Mungu ananisukuma niweze kutoa hata hili. Na hata hivyo sitaangalia kwa kiasi gani nitapungukiwa, au sitaangalia kwa kiasi gani, sitaangalia uthamani wa kwake, kwa sababu natambua haya yote ni Mungu ambaye amenipa. Neno la Mungu nasema Mungu akamtakabari Habili pamoja na sadaka ya kwake. Manake Mungu alimkubali Habili Pamoja na sadaka ya kwake. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Habili alipata kibali mbele za Mungu pamoja na ile sadaka ambayo aliipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hili swala la kupata kibali, kuna wakati ambao tukilitafakari kwa mapana zaidi, tunapozungumzia habari za kupata kibali, tunazungumzia habari za kupata neema, habari za kupata upendeleo mbele za Mungu, habari za kukubalika mbele za Mungu. Manake hapa Habili kuna vitu ambavyo Mungu aliona vema, au vitu ambavyo Mungu aliona kuna sababu ya kuachilia katika maisha ya Habili hata kama hajaweza kuviomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipata kibali mbele za Mungu, manake unamfanya Mungu aweze kufanya kwako zaidi ya yale ambayo unayaomba, zaidi ya vile vitu ambavyo unavitamania. Yawezekana kulingana na maisha ya kwako au kulingana na historia ya kwako, kulingana na watu ambao unajuana nao, unaangalia na mifumo iliyopo katika maisha, unaona mimi kwa namna hii nilivyo, hata kwa mazingira haya niliyo nayo, hata kwa ndugu hawa nilio nao, hata kwa watu hawa nilio nao, basi natamani niweze kufika sehemu fulani. Lakini Mungu akikuangalia kwa namna ulivyokuwa mwaminifu kwake, kwa namna ulivyo mwaminifu katika kutekeleza yale majukumu ya kwake, namna ambavyo umekuwa wakili mwaminifu kwake, anaona kuna sababu ya wewe kuweza kukufikisha mahali palipo mbali zaidi. Hata pale ambapo ulikuwa unaona katika akili za kibinadamu ya kwamba hapawezekaniki, katika akili za kwako ulikuwa unaona kwamba hapa mimi siwezi nikafika, lakini kwa sababu ya ule uaminifu uliokuwa nao katika kile kidogo, Mungu inampa nafasi Mungu ya kuweza kukufanyia hata yale yaliyo makubwa zaidi. Manake wakati huo huo lazima tutambue pia kwamba kama tutashindwa kuwa uaminifu mbele za Mungu, manake hata kama kuna mambo ambayo tulistahili kwa sababu tumekosa kibali mbele za Mungu. Kwa nini tumekosa kibali mbele za Mungu? Sio kwa sababu hatujaomba sana, sio kwa sababu hatujawa na bidii sana katika kumtafuta Mungu, lakini kwa sababu tumekuwa hatuna bidii kuyafanya yale ambayo Mungu anataka tuweze kuyafanya. Tunafanya ili mradi tumefanya, au tunafanya pale ambapo tunaona kwamba tuna nafasi. Tunataka nafasi itokee kwanza ndipo tukaifanye kile cha Mungu. Hatutafuti nafasi ili tuweze kulitimiza la Mungu, lakini tunataka nafasi itokee kwanza, utokee muda ambao kwamba, au itokee mahali ambayo imezidi kwetu, ndipo tuone kwamba yule ambaye Mungu anataka tumsaidie tukaweze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tukiwa na moyo, manake tuna moyo wa ubinafsi, tuna moyo wa kujiangalia sisi bila hata kuangalia ni nani ambaye ametuweka mahali tulipo. Kwa sababu hiyo inapelekea kuweza kukosa kibali mbele za Mungu, kwa sababu tu hatujaweza kuwa waaminifu katika uwakili wa kwetu. Yawezekana kweli kuna wakati ambao tunajitahidi kuwa waaminifu, hatuoni matokeo kwa haraka, hatuoni majibu kwa haraka, lakini lazima imetupasa kwamba tuendelee kutunza huo uaminifu, tukiwa tunajua kabisa huyu Mungu wetu ambaye tunamtumikia ni Mungu wa haki na ni Mungu ambaye anajibu kwa wakati wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukisoma katika habari za katika Waamuzi, hapa tunapata habari za Gideoni. Waamuzi sura ya 3 ule mstari wa 17. Waamuzi sura ya 3 mstari ule wa 17. Tunaona habari namna Gideoni anavyozungumza na Mungu baada ya Mungu kumtokea, anavyomwambia, ewe shujaa, wewe nimekuita, wewe shujaa, inuka ukawakomboe wana wa Israeli dhidi ya Midian. Waamuzi sura ya 3 ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 17. Waamuzi.
Amen. Ndiyo, nahisi itakuwa ni no. Waamuzi 3:17. Naona kama nimekosea kuandika, lakini kitu ambacho nilikuwa nakilenga au habari yenyewe, habari za Gideon ambapo alikuwa ameenda mbele za Mungu. Baada ya Gideon kuitwa na Mungu, kibari okay, ni 6 sio 3. Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 17. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Kama nimepata kibali mbele za macho yako, kama nimepata kibali. Manake hapa kitu ambacho alikuwa anakitafuta au kitu ambacho alikuwa anakihitaji Gideon ni kwamba sio tu kwamba nikaifanye hii kazi, lakini najua kwamba hii kazi ambayo nitaiendea, kama kweli umeniita, kweli umeniita kwa ajili ya kuifanya, ni kazi kubwa ambayo itahitaji vitu vingi sana. Yawezekana utafika wakati ambao nitakosa, yani nitashindwa kuweza kutambua hata kitu gani niweze kuomba kwa wakati gani. Hata wakati gani anapomtuma kuwa mwamuzi, maanake anamtuma kuweza kusimama juu ya taifa zima, anamtuma kuweza kufanya kazi ambayo hata hapo kabla hajaweza kuifanya. Lakini anamwambia kwamba kama kweli nimepata kibali mbele zako, kwa sababu najua kama nimepata kibali mbele zako, haijalishi ya kwamba wanaokuja mbele yangu wakoje, lakini najua, manake kama hapa nazungumzia habari za kibali, hakuna namna ambavyo angepata kibali mbele za Mungu kama angekuwa sio mwaminifu kwa Mungu. Hakuna namna ambavyo Mungu angeweza kumpatia nguvu ya kuweza kusimama juu ya taifa zima kama alikuwa sio mwaminifu juu ya siri za Mungu, alikuwa sio mwaminifu juu ya ile kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana la sivyo hata ule utisho ambao angeweza kumpatia Mungu, anajua kabisa kwamba kama sio mwaminifu, maana yake anaweza kautumia tofauti na vile ilivyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa haikuwa tu ni swala la kwenda kuamua Waisraeli, haikuwa ni swala tu la kwenda kuwasaidia pale, lakini lilikuwa ni swala pia ya kutia roho ya utisho ndani ya Gideoni. Kwa sababu wakati huo hakuwa yeye ni kiongozi wa kwao, hakuwa yeye ni mtu ambaye alikuwa juu yao. Ndio maana ukisoma hizi habari utaona anasema kabisa kwamba mimi kwanza ni mdogo, lakini pia hata familia yetu, ukoo wetu ndio mdogo sana, familia yetu ni ndogo sana. Lakini Mungu anamwambia pamoja na udogo huo, mimi nikiwa pamoja na wewe, mimi ndiye ambaye nakuita, mimi ndiye ambaye nakuambia wewe ni shujaa mbele zangu. Ndipo Gideon anatafuta kujua kama kweli nimepata kibali, kweli nimekubalika. Manake kweli kama Mungu aliweza kuachilia ule utisho kwa sababu alimuona namna alivyo mwaminifu. Hata sisi tukitaka Mungu aweze kujidhihirisha kwetu katika viwango vingine, ni lazima kitu cha kwanza tuwe uaminifu katika kila kazi, hata kama ni jambo dogo kiasi gani, hata kama unaona kama vile unaonewa kwa kiasi gani, lakini pamoja na hayo yote lazima tuwe uaminifu katika ile kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utasoma pia habari za Samueli. Samueli katika ile Samueli, kuanzia Samueli wa kwanza utaona pale kuanzia sura ya pili anasema kwamba Samueli alipoendelea kukua, anasema akaendelea kukua akimpendeza, alipata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hata kukua kwake Samueli hakukuwa kunategemea, au hata ile kazi iliyokuwa mbele yake haikuwa inategemea kwamba nani ameomba kwamba Samueli awe nani, lakini ilikuwa inategemea kwamba kwa kiasi gani amepata kibali mbele za Mungu, na Mungu kwa sababu ya namna alivyomkubali anaamua yeye amtumie katika viwango gani.
Anaamua yeye amweke katika nafasi ipi. Kwa hata sisi yawezekana kuna viwango ambavyo tunatamani Mungu aweze kututumia, kuna viwango ambavyo tunatamani tuweze kufika. Kitu ambacho tunakihitaji ni kuwa waaminifu. Kitu ambacho tunakihitaji ni kutafuta kibali mbele za Mungu kwa kuwa waaminifu katika kazi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine, maombi yetu kukubalika mbele za Mungu au maombi yetu kujibiwa mbele za Mungu inategemea kwa kiwango kikubwa uaminifu wetu mbele za Mungu. Inategemea kwa kiwango kikubwa kwa namna gani ambavyo tumekuwa uaminifu katika uwakili wetu mbele za Mungu, kwa namna gani ambavyo kazi ya Mungu tunaifanya kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 6, lakini pia hata Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Hapa tunasoma tunapata habari za Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia baada ya kuambiwa ya kwamba kwa ugonjwa huu ulionao utakufa, nabii amekuja anamwambia kabisa hii taarifa Mungu amesema ya kwamba hakika hautapona. Hezekia alichofanya, alipogeuka akamwomba Mungu, akimsihi Mungu aweze kukumbuka juu ya namna ambavyo alienda kwa ukamilifu mbele zake. Anajaribu kumkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka kwa namna gani ambavyo nilienda mbele zako kwa uaminifu, kwa namna gani ambavyo mimi nilifanya kazi yako kwa uaminifu. Maana yake hii inatuonyesha kwamba kama angekuwa hajaenda kwa uaminifu au hajawa mwaminifu katika uwakili wake kwa kazi ile ambayo Mungu alimpatia, alikuwa hakuna namna ambavyo Mungu angeweza kumjibu, hakuna namna ambavyo Mungu angeweza kumwongezea hata muda wa kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maombi ya kwetu. Hata neno la Mungu linavyosema leteni hoja kamili. Habari za kuleta hoja sio swala la kuyapanga maneno yako vizuri, sio swala ya kuzungumza, kuomba sana, lakini ni swala la wewe uaminifu wako, kwamba Mungu akikuangalia kwamba kwa hili unaloliomba unastahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ulivyoishi mbele zake, kwa sababu ya namna ulivyomwaminifu kwake, anaona huyu. Hiyo ni hoja kamili. Hapa Hezekia anasema ukumbuke namna ambavyo nilienda kwa ukamilifu mbele zako, ukumbuke namna ambavyo nililiongoza kundi lako lote mbele zako kwa uaminifu, ukanikumbuke, ukanisikie na kuomba uniponye. Lakini neno la Mungu likaweza kumponya kwa sababu ya hiyo. Manake kama na sisi tutataka kuweza kusikilizwa vizuri na Mungu, tutataka kuweza kwamba Mungu aweze kusikia maombi yetu na kuyajibu kiwepesi. Kuna maombi ambayo yanajibiwa, lakini kuna maombi ambayo ili yaweze kujibiwa, Mungu anataka uweze kumshawishi kwa maisha ambayo unayaishi. Anataka ulete hoja ya kwamba one, kwa sababu hii kweli wewe unastahili kuweza kufanyiwa kwa sababu ya namna ulivyo mwaminifu. Kumbe hata nikikuongezea hili, najua yani sio kwamba nitajuta, lakini najua kwa kukuongezea muda, najua kwa kukuongezea utajiri, najua kwa kukuongezea afya, najua kwa kukuongezea mamlaka, najua kwa kukuongezea nguvu, mimi nitatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kikamfanya Mungu pia aweze kujibu maombi kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo la uwakili ni somo refu, lakini kuna faida nyingi sana. Lakini hizi mbili natamani sana ziwe ni sababu kwetu, ziwe ni sababu kwetu kwamba tuone kuna sababu ya kutia juhudi kuweza kuzifanya au kuweza kuwa uaminifu katika ile kazi ambayo Mungu ameweza kutupatia. Yawezekana kuna wakati tunaona kama vile yani kazi ambayo amekupatia unaona kama vile ni ndogo, au unaona kama vile mahali ulipo mbona kama vile wewe hauna ile yani ule wadhifa ambao uliutarajia wa juu, hauna ile heshima kubwa ambayo ulitarajia, lakini Mungu anakutaka katika hiyo hiyo nafasi ya kwako. Hata kama kwa kazi utakayoifanya atatambulika mwingine, lakini wewe ukifanya, fanya kama unafanya kwa ajili ya Mungu, fanya kama kwa Bwana, sio kwamba mwanadamu au watu fulani waweze kukutambua. Hata kama kanisa zima halitakutambua, jamii nzima halitatambua juhudi za kwako na mchango wa kwako, lakini wewe ukifanya kama kwamba Ukitambua kabisa Mungu ameniweka hapa ili niweze kufanya hili. Mungu ameniweka hapa ili niweze kusaidia kuweza kuvuka hapa. Haijalishi watanishukuru, haijalishi hawatanishukuru, lakini mimi najua nafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo utamshawishi Mungu aone kuna sababu ya wewe kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wakati huu tamani twende mbele za Mungu, tukamsii Mungu, tukamwombe Mungu akapate kutusaidia. Tukamwombe Mungu. Tumejifunza mengi kwa wiki zima tangu Jumapili juu ya habari ya uwakili. Tumejifunza mengi, tumeona na faida na hasara zake, lakini natamani pia tukamsii Mungu ya kwamba akapate kutusaidia na kututia nguvu ili tukaweze kusimama sawasawa katika nafasi za kwetu, ili hata hili somo lisipite bure juu ya kwetu. Tusifurahie tu kwamba somo limekuja kwetu, lakini tukafurahie matunda yake.